Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Huku makombora yakiwa yanazidi kulindima katika miji tofauti tofauti katika nchi ya Ukraine kutokana na BBC ambayo imeweza kuripoti siku ya leo ya tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 ni kwamba Zelensky amezidi kuonyesha sintofahamu baada ya kuzidi kutabiri mwendelezo wa vita kati ya nchi yake pamoja na Urusi kuendelea mpaka mwishoni mwa mwaka huu. Amesisitiza kwamba anatamani kuzidi kupata misaada ya kivita ili isaidie nchi yake iweze kukamilisha vita hiyo mwishoni mwa mwaka huu, yaani mwezi wa 12. Hata hivyo, ameonyesha kwamba hakuna namna nyingine ambayo inaweza kufanyika hasa kuweza kumaliza vita hiyo isipokuwa tu kuweza kutegemea mataifa ambayo ni ya Umoja wa NATO, lakini pia G7 kuweza kutoa misaada yake ya kivita ili kuhakikisha kwamba basi mwisho wa siku vita hiyo inakuja kukamilika na kuweza kutoweka katika mazingira ambayo ni amani. Lakini athari zikiwa ni kubwa sana, hasa kutokana na kile ambacho kinaitwa mashambulizi mengi sana ambayo yameweza kufanyika na taifa zima la Urusi. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, asante kwa kuichagua Gold Rock Media. Bye bye, mpaka wakati mwingine, kwaheri.